Mbunge wa Kibamba John Mnyika ameieleza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa hakuwahi kufukuzwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, bali alihairisha masomo yake ili aendelee na shughuli za kisiasa na mpaka leo hajawahi kurudi tena chuoni hapo. Pia Mnyika ameeleza kuwa watu waliopewa jukumu la kufuatilia barua na viapo vya mawakala katika ofisi ya mkurugenzi wa Kinondoni ni Esther Matiko, mbunge wa Tarime mjini, na Susan Limo, jambo ambalo amedai kuwa lilithibitishwa na shahidi wa upande wa mashtaka wakati akitoa ushahidi wake hapo mahakamani. Mnyika ni shahidi namba 4 katika kesi ya uchochezi inayowakabili vigogo 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ameeleza kuwa wakati anasoma UDSM aligombea ubunge wa jimbo la Ubungo, lakini alilazimika kukatisha masomo yake kutokana na ratiba ya mitihani ya chuo kuingiliana na shughuli za kisiasa. Akiulizwa maswali na wakili wa serikali Jacqueline Nyantori mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, Mnyika amedai kuwa toka mwaka 2005 ambapo aligombea ubunge na kupita, aliamua kuahirisha masomo yake mpaka leo hajarudi tena chuoni hapo. Sina degree, unaweza kuniita muhitimu wa kidato cha 6. Nilihairisha masomo kwa sababu ratiba ya kampeni za bunge mwaka 2005 iligongana na ratiba ya masomo na mitihani chuoni. Hivyo niliona bora niahirishe masomo na mpaka leo sijawahi kurudi tena chuoni hapo, alidai Mnyika. Hata hivyo alidai kuwa yeye kama mbunge anatambua kuwa haki yoyote ile inapatikana au kudaiwa kwa kufuata sheria, na kuongeza kuwa kwa kazi zake za kibunge anahusika moja kwa moja na utungaji wa sheria za nchi. Akiongozwa na wakili wa utetezi Peter Kibatala, Mnyika alidai kuwa watu waliochaguliwa na chama kwenda kwa mkurugenzi wa uchaguzi Kinondoni kufuatia barua na viapo vya mawakala ni mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko na mbunge wa viti maalum Susan Limo. Alidai kuwa ili wakala aweze kuingia katika kituo cha kupiga kura ni lazima apewe hati ya kiapo chake na barua ya kumtambulisha kuwa yeye ni wakala. Mnyika alidai licha ya Matiko na Limo kufuatilia suala hilo la mawakala, hadi usiku hakuna wakala hata mmoja wa Chadema aliyepewa barua wala viapo vyao ambavyo ndivyo vinavyowezesha kuingia katika vituo vya kupiga kura. Mnyika alidai kwa nafasi yake ndani ya chama Februari 16 mwaka jana, wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa Kinondoni, aliwajibika kutangulia kwenda eneo ulipofanyika mkutano wa Chadema kwa lengo la kuangalia kama kila kitu kipo vizuri. Alidai alipofika eneo hilo alimkuta Boniface Jacob ambaye ndio alikuwa mshereheshaji wa mkutano huo akiwakaribisha wazungumzaji wa mwanzo ambao ni Said Kubenea na Mwita Waitara. Mbali na Mnyika na Matiko, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, katibu mkuu taifa Vincent Mashinji, mbunge wa Bunda Esther Bulaya, mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Tarime vijijini John Heche. Washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka 13 likiwemo la kula njama, ambapo wote wanadaiwa kuwa Februari 1 na 16 mwaka jana jijini Dar es Salaam walikula njama ya kutenda kosa la kufanya mkusanyiko usio halali na kukiuka tamko kutawanyika. Judith Mlale, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.